Kaimu mkurugenzi mkuu wa ATCL Bwana Paul Chizi ameahidi kutoa huduma bora kwa wateja na amewaomba wananchi kuwaunga mkono kwani shirika hilo ni lao. Amesema ATCL imeandaa mpango mkakati wa miaka 5 ambapo pamoja na mambo mengine inatarajia kununua ndege nyingine zitakazofanya safari zake Zambia, Zimbabwe, Komoro, Dubai na Nigeria.
Tumejipanga vizuri, tumetengeneza mpango mkakati wa miaka 5 ambao ninaamini kabisa kwamba utekelezaji wake utafanya kwanza tupate ndege ambazo ni bora, na tumefanya uhakika kwamba watu wote ambao wafanyia kazi katika shirika ni wataalamu wenye taaluma ambazo zinatakiwa katika utaalamu wa ndege, ili kwamba kila mmoja wake achangie katika kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa endelevu na kuweza kuhimili na ushindani wa mashirika mengine.
Ni kweli wengi tulikuwa na mawazo kwamba shirika hili haliwezi likafufuka tena, lakini kwa bidii na jitihada za uongozi wa sasa wa Air Tanzania tumeona matokeo. Tumepata ndege ambayo ni nzuri sana, ni comfortable kwa usafiri kama tulivyoshuhudia wote. Tunayo imani kwamba itafanya kazi nzuri na itasaidia kuinua hali ya shirika letu la taifa la ndege.
Kwa kweli hizi ni jitihada kubwa. Tunafahamu wenzetu wamepita kwenye changamoto mbalimbali sana ya shirika hili, lakini hizi juhudi zinazofanywa zinaonyesha tunarudi kule ambako tunatarajia twende. Tunafahamu Air Tanzania kipindi cha nyuma ilikuwa inakidhi soko la usafiri wa ndani mpaka nje ya nchi, ambapo tulikuwa tunategemea kwa kufanya hivyo basi tunategemea kupata soko la utalii zaidi na kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunafahamu utalii unaingiza kiwango kikubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu.
Lina Dennis, Channel 10, Dar es Salaam.